Vivian, tutaishi hivi hadi lini? Muda wote unalia. Wakati ambapo unafahamu mimi nafaa nirudi chuo.
Ashura, mambo ni mengi yale yanafanyika. Natamani sana urudi shule. Lakini unaona vile nyumba inanipeleka mbio, mambo na chakula, hii hali yote lazima nishughulikie. Shule utarudi.
Lakini hivyo nakumbuka wenzangu kimasomo wamenipita.
Naelewa. Lakini kama Mungu alipangia utasoma, utasoma. Kuna kazi ninangojea, nikipata hiyo kazi, well and good. Levi pia kuna kazi anangojea ambapo itatusaidia. Waliosema hatutafanikiwa utasoma washangae.
Naomba nikuulize kitu. Hii nyumba ilikuwa ya kwetu ama baba Suzy?
Itakuwa ni ngumu kwako kuelewa mdogo wangu. Hii nyumba ilikuwa yetu. Lakini baba alikuwa na deni kubwa sana ya Baba Suzy. Ikabidi Baba Suzy amechukua nyumba na bado pesa hazikutosha. Hivyo tunakaa hapa kama wapangaji na ndio maana tunalipa rent.
Sasa vile baba Suzy amekulazimisha kimapenzi, kwako uko sawa?
Ashura, hebu enda ukunywe chai alafu tutaongea. Sawa. Hii maisha imekuwa ngumu. Mimi hata nimechanganyikiwa, sijui nianzie wapi. Yaani nimejitunza miaka yote hiyo. Baba Suzy aniharibia usichana wangu. Mbona hii dunia ni kigeugeu? Natamani mama mngekuwa hapa. Muone yale ninapitia.
Amka.
Okwa mfumbe. Sisi ngoja kidogo. Nataka hizi viti mrudishe ndani zote, vitu zote mrudishe.
Ai wewe.
Kuna vile nimeongea nao, nimeelewana nao. Wapi huyu mwingine? Unajua nimeona ni kama siasa imeingia ndani, maisha yangu imeingia, imekuwa ni kama iko hatarini. So nyinyi wawili mtakuwa security wangu kuanzia leo, hiyo nawaandika, nitakuwa nawalipa mwisho wa mwezi. Na nyinyi pia nawalipa mwisho wa mwezi, lakini pesa ya leo nitawapea saa hizi. Sawa? Sawa.
Utalipa plus kurudisha.
Haina maneno. Yes. Alafu wewe na wewe nataka mbaki hapa mpeane security. Msichana hata mmoja asitoke nje ya hiyo gate. Asitoke nje ya hiyo gate. Sawa? Sawa. Haya, anzeni kurudisha hizi vitu. Ras.
Yeah.
Unajua? Nimeongea na msichana. Kuna kitu nataka kwenda kufix hapo. So I hope security umeanza immediately kazi.
Au usiogope. Tuko sawa.
Okay, sawa.
Alafu boss. Tumbo la alama sana.
Haina maneno, hiyo nitashughulikia yote.
Sawa sawa.
Unajua mimi niliwaitia kazi. Si kuitia wale wa jamaa wengine, nikajua nyinyi ndio mabest wangu mtanisaidia. Eh? Alafu saa hii amwezi ni mnakula tu peke yenu bwana.
Shia cheda wazee, tulia blaza. Tutakushughulikia. Hiyo hata hizo hela tunayopata mwanangu pale ni ya jicho moja. Unajua huyo mzee ana kitu anachokifanya, maana afanye kizuri, lakini anyway ni sawa tu tunapata hela poa fresh na ile. Lakini huyo mzee anamula wale dogo.
Serious?
Alafu huyo mdingi huo simkempi vizuri, yani simuoni vizuri mimi. Alafu ako ndani.
Hayuko. Hayuko.
Unamwambia huyu mshua anachokifanya kitu si kizuri. Unanielewa?
Aha.
Hii tuachie, mimi nitaongea na wale Naongea na wale alafu tujue kwa mpango na kwa mambo na cheda ya kiengineering mipango tutakujenga tu.
Ah, poa basi.
Msela au si?
Poa.
Mambo na mula kusaidia mtoto wako. Sawa. Ongea na kitu. Sina.